Katika mji wa pwani wa Shanzu, Krismasi ilisherehekewa kwa maonyesho mahiri ya mila mbalimbali na mikusanyiko ya furaha. Familia na marafiki walikusanyika ili kushiriki ari ya msimu, kila mmoja akiongeza mguso wake wa kipekee kwenye sherehe.
Miezi ni mingi sana mpaka Disemba, Januari, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November mpaka Disemba. Miezi mingi bwana. Tunashukuru wazee.
Huku kaya nyingi zikitayarisha vyakula vya jadi vya Kiswahili kama vile pilau na biriani. Harufu nzuri ya viungo ilienea katika vitongoji wakati familia zikipika vyakula hivi ambavyo mara nyingi hupitishwa kwa vizazi hadi vizazi.
Siku ya leo yani amazing kweli yani, ona mambo yenyewe vijana wangu wanaposherekea leo ndio ile siku yani Yesu amezaliwa yani. Kidogo kidogo hapo makachumbari, pilipili hapo, yasielewa tena rangi rangi kama zote hapo za mchele yani.
Oniga, mbona Oniga, mbona
Hata hivyo, si kila mtu alizingatia karamu za kina. Wengine waliona kiini kweli cha Krismasi kiko katika furaha rahisi ya kuwa na wapendwa.
Sasa ni chochote utakachopata ni shukuru. Chakula ni cheki mambo ya kawaida na watu wanakula kila siku. Sasa Christmas watu sometimes wanaikosea, sawa, lakini ni ile family yani kuwa pamoja, hiyo ndo muhimu peke yake, si chakula eti, hapana.
Sekta ya hoteli inayostawi ya Shanzu pia ilipata ongezeko la shughuli wakati wa msimu huu wa sherehe za Krismasi.
Christmas nachukulia kama job opportunity, another opportunity kupata pesa nyingi. Wageni wengi wanakuja and we got the opportunity to serve them, na wengi huwa wakifurahishwa na ile service yetu wanatoka kitu, at least unapata katip, unatoka unaenda nyumbani ukifurahia.
Wafanyikazi wa hoteli walionyesha kuridhishwa na idadi kubwa ya watu waliojitokeza kuhudhuria, wakibainisha kuwa wingi wa wageni uliongeza nishati ya sherehe kwenye maeneo yao ya kazi.
Nilienda bichi na familia yangu, nikaogelea, nikafeel poa, yaani tulisherehekea vizuri tu.
Kwa ujumla, Krismasi katika Shanzu imekuwa ya mkao wa mila, ladha na hisia, kuanzia manukato ya kupendeza ya vyakula vitamu vya Kiswahili hadi mikusanyiko iliyojaa vicheko na tasnia ya hoteli yenye shughuli nyingi. Mwaka unapokaribia kuisha, wakazi wanaitazamia sura mpya yenye matumaini ya siku angavu zaidi mbeleni. Nikiripotia SOS TV, jina langu ni Davis John Kahinde.